Ya, naitwa Eric Saba 216, ni Saba TV, mpango mzima ni Veranda. Hapo juzi Diamond Platnumz kuna advertisement alipewa na ile kampuni ya kutengeneza vinywaji ya Serengeti. Sasa na akafanya hiyo kazi. Sasa baada ya kufanya hiyo kazi, Burton Mwemba aka Mwijaku, mtangazaji wa Crown FM, ametokea jana na kumchana vibaya sana na kusema Diamond lile tangazo alilifanya vibaya sana na kusababishia kampuni hasara kubwa sana. Nataka tumsikize Mwijaku, lakini kabla ya hapo nakwambia subscribe YouTube channel yetu ni Saba TV, TikTok follow ni Saba TV.
Kwa upande wa Diamond tunaona kuna endorsement kubwa ambazo zimetokea. Kuna issue ya Serengeti, tumeona tangazo kubwa ambalo ni kama movie imezinduliwa.
Tena.
Sasa unavyozungumza hivi, mbona kuna ushahidi kwamba Diamond anafanya vizuri zaidi huko kuliko huko?
Tena muulize swali zuri sana mwandishi wa Bongo 5, eh? Unaitwa nani? Nani? Hapo nimesema unaitwa nani?
Naitwa Yasini.
Yasini, Yasini Ngitu. Anaitwa Yasini Ngitu huyu hapa. Na namwitaga vya Yasini Ngitu kutoka Bongo 5. Umeuliza swali zuri sana. Waandishi wa habari, no research, no right to speak. Mimi hakuna vijana top 5 nisiowafuatilia. Umezungumza kuhusu Serengeti, moja kati ya kiwanda kampuni inayozalisha bia pendwa na ni nzuri, ni kiwango cha juu kama Serengeti. Uongo kweli?
Hakuna.
Moja kati ya taasisi au kampuni inayozalisha kinywaji watu wanakunywa na wanaenjoy, kinashuka taratibu across Africa kama Serengeti. Hakuna mtu anaweza kushindana na Serengeti. Hilo la kwanza nikuhakikishie. Ila Serengeti wamepata mkosi. Mimi hapa nina laptop na moja kati ya watu ambao nilikuwa nafuatilia tangazo la Serengeti, namna huyu Mwambino alivyolifanya na alivyoharibu brandi kubwa ya Serengeti, ambayo mimi roho imeniuma. Kwa nini brandi kubwa ya Serengeti inakwenda kuharibiwa na mtu wa hovyo? Waandishi wa habari, nataka muwe mashahidi, liangalieni hili tangazo, nataka mliangalie hili tangazo.
Hapa kwetu Creativity starts with a spark.
Ngoja. Ndio mjue kwa mimi mtu namfuatilia, alafu mniambie kaika ubunifu kaenda kuharibu kazi yake.
Starts with a spark.
Angalia dress code aliyovaa. Tazama dress code aliyovaa kwanza. Ngoja nianze mwanzo. Angalia. Serengeti na rangi gani?
Creativity starts with a spark.
Kijani. Angalia nguo aliyovaa. Gold. Kwa msanii mwenye akili huwezi kuvaa gold. Angalia nguo aliyovaa nyingine. Angalieni.
Light your vibes, bro.
Rangi gani? Nitasema huyu msanii ana akili. Anajua, Mwambino anajua anachokifanya.
Light your dream.
Kampuni mama, angalieni. Angalia hadi mwisho. Nisikilize, tunaangalia kule tangazo, watu tunaangalia tangazo ndio linakwenda viral. Unakwenda kufanya tangazo, unaenda kuvaa dash dash kama mwanamke. Nguo za harusi unavaa kule tangazo bora la Serengeti. Unaweza kuvaa nguo za harusi, nakshi nakshi. Unakwenda kuvaa red. Unakwenda kuvaa nguo yenye nakshi nakshi stone. Kweli, mbona wenzio wameweka nakshi nakshi za rangi ya Serengeti. Ona, unaenda kuvaa njano, ona, ona nguo wanavaa. Jamani, ndugu zanguni, hii tangazo limetendewa haki kweli? Hili tangazo limetendewa haki? Waandishi, acheni kupepesa macho, limetendewa haki? Mimi niwaombe Serengeti, huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi magumu. Serengeti, huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi magumu. Huwezi kuruhusu mtu akaharibu brandi ambayo mmeitengeneza takriban miaka kadhaa mikubwa, na watu wananufaika kupitia taasisi hii. Nani asiyejua ubora wa Serengeti? Nani asiyejua ubora wa Serengeti? Hata hasa msimu huu tunaenda kwenye Christmas na mwaka mpya. Nani asiyejua bia bora? Bia imekidhi vigezo na masharti, ukiitia ukinywa baridi na chuka, ukinywa wapi? Hatujui kitu kilichofanyika. Wewe hujui kilichofanyika, mtafute Beka Mipango. Wamelobi. Usitake tuweke vitu wazi hapa, watu wote wana sheria, wamelobi. Tafute mtu anaitwa Beka Mipango, wamelobi. Hii kazi hawajapata hivyo, wamelobi. Vigezo na masharti, kazi ilikuwa inaanguka kwa Harmonize. Wakaenda kutia fitna katikati. Country manager akabadilisha mawazo. Mimi nimwambie Serengeti, ubora wa bia yenu, ubora wa product zenu kwa ujumla, mimi ni shahidi, nimezunguka nchi duniani, hakuna kinywaji ukishusha kikiwa cha baridi kinashuka moja guda guda, ambao unakupa nakshi nakshi ya koo kama Serengeti, iwe ya baridi iwe ya moto, inashuka kwa mapana nakshi nakshi. Lakini leo nimeambiwa asilimia 98 baada ya kutoka ile tangazo walikuwa na asilimia 100 na zaidi kwenye turnover ya mauzo. Lilivyotoka ile tangazo mauzo yameshuka, kwa sababu tu wanakuambia kwa nini mmemshirikisha mtu kaenda kuvaa nguo zina yombo.
Nguo za kupaka za ndo kavaa hapo, nguo zina dakshi nakshi. Vipi unakwenda harusini? Kwa hiyo niwaambie, moja kati ya watu ambao hawana creativity ya ubunifu katika matangazo ni Mwambino. Lirudieni hili tangazo, lipitieni, mtakuja kuniambia tena.